Shughuli za idara ya mahakama hii leo zimeathirika pakubwa huku kesi mbalimbali zikiahirishwa kufuatia agizo la Jaji Mkuu David Maraga. Hatua ya kuahirishwa kwa kesi hadi mwezi ujao pia inamaanisha kuwa hakuna agizo lolote la kukamatwa kwa yeyote aliyekiuka sheria litakalotolewa.
Mamia ya watu walifurika mahakamani Milimani leo wakiwa na matumaini ya kesi zao kusikizwa, ila amri iliyotolewa na Jaji Mkuu David Maraga imekatiza shughuli mahakamani. Aidha, mahakama ya Milimani imetoa amri kwa wafanyikazi kwenda nyumbani hadi tishio la korona litakapopungua. Kwa mujibu wa hakimu mkuu Francis Andayi, mikakati iliyotolewa na idara ya mahakama ni muhimu katika kuzuia uwezekano wa maambukizi mapya ya korona.
Mtarudi tarehe 15 na hatusemi 15 tutakuwa tunafanya kazi, labda kuna directions zitakuwa zimepeanwa ama tutakuwa tumerudi, sawa. Lakini because president alisema suspended for 30 days, we will come for up 15th of April.
Kwa kipindi cha wiki mbili zijazo, operesheni pamoja na shughuli zitapunguzwa sana katika mahakama zote nchini, ikiwa ni njia moja ya tahadhari dhidi ya virusi vya korona vilivyotatiza dunia nzima. Wakenya wakielezea jinsi amri hiyo imewatatiza licha ya umuhimu wake.
Nilikuja siku ya leo, leo ilikuwa siku yangu ya hearing na nimekuja koti ikiwa imefunga na nasikia bado wako mkutano, so nijue tu atupatie matarehe ambayo tutasarudi tena.
Jaji Maraga aidha ameamrisha kuwa Wakenya hawataruhusiwa kuingia mahakamani isipokuwa tu wale wenye kesi za dharura, na vilevile wafanyikazi wa idara hiyo wanatakiwa kufanya kazi wakiwa nyumbani. Maraga pia amepiga marufuku safari za mataifa ya nje kwa wafanyikazi wote wa idara ya mahakama kwa kipindi cha siku 30.
There will be no foreign travel for the next 30 days for staff of the justice sector institutions, whether official or private, except in very, very exceptional circumstances.
Na huku shughuli za mahakama zikitatizika, Wakenya wamehimizwa kutii amri na maagizo yanayotolewa na maafisa wa serikali na vilevile kuzingatia hatua za kimsingi kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.